Wagwan people, welcome to another episode of Football Tales KE. My name is Mansoor.
I'm team the Lost Child.
Amtisa.
But the team is back.
Yeah.
And guys, this is us being consistent. We are back with another episode of shooting.
Yes.
To us, vile tulikuwa tumewa promise, us being consistent.
Raundi tuko serious kama Ruto kuchukua ushuru.
Vibaya sana. And so we just want to thank you guys because we've seen that you are watching our videos, manze.
Bana.
We appreciate your support.
Bana. Sana sana sana.
You manze, tumeona mmekuwa eh,
Na muendelee hivyo, subscribe, share na pia comment, uchapie mabeshte zako wa view mavida zetu.
Bana. Hadi ikiwezekana hata mkoro unampea naona.
Na hata pia vile mnaanza kuview hii video, usiepe, wait until the end bana. Stick with us.
Bana jo.
We have some spicy spicy football stories because the AFCON is going on.
Usiwatch video nusu, malizia.
Manze, usione video nusu.
Bana,
Stay here, stay with us until the end. So we begin with the AFCON. AFCON has been going on for the past 2 weeks right now. Last week, by the way, kumekuwa na crazy games, crazy games sana. Tumeona a lot because the whole of last week imekuwa second group stages matches. In fact, second group stages matches zinaisha leo, but this week tumeona a lot of action. Tukianza na Ivory Coast, who are the hosts, walikuwa na game against Nigeria. So let's talk about that game. Nyinyi mlifeel aje? Of course you tunaona hizi game zote, so we also expect that you guys also watch the game. So how do you feel about, mlifeel aje mkicheki hiyo game?
To me, mi naona Ivory Coast so far hao si tuseme wase wanaogopa juu ya home. Juu hao ndio wako home.
Juu hao ndo home team.
Juu hao ndio home tu, but mi naona wako as in, so unajua like kwa hiyo tona watu wameona one of the favorites because plus hiyo mentality plus hiyo jina from kitambo from AFCON, hao ndio walikuwanga mabigi kina Drogba, but round hii hao wase ni
I feel hakuna mtu anaogopa. Yeah. Cote d'Ivoire, kina Didier Drogba.
Wako chini.
vibe tu wanaleta kwa ground, kwa study.
Because hata ukiangalia hiyo game yao na Nigeria, as in Nigeria dominated like almost the whole of the game, wali end up getting a penalty of which it was converted. I feel Ivory Coast game ya kwanza walicheza fiti, and then is it walicheza poa hiyo game yao ya kwanza because walikuwa na hiyo anxiety ya sisi ndo hosts na hii ndo game ya kwanza na lazima tu deliver, because ukiangalia hizo game mbili, as in two different matches, man.
But kwa defend pia na feel like unaona hiyo pressure, hao ndio host plus hiyo bragging rights from kitambo, like wanajua, "Ai, vile si ni host, tunafaa kudeliver this time," because hadi the last of AFCON pia hawakuperform vile ilikuwa inafaa. So unaona
And then last week hukukua. So last week tulikuwa tumepeana predictions za games zetu.
lazima unishautie.
Pole. Tulikuwa tumepeana, nasema tu kweli, tulikuwa tumepeana predictions za game yetu, the game against Nigeria and Ivory Coast, the game against Egypt and no, Egypt ilikuwa inacheza na, yes, Egypt, Mozambique, I think as
Predictions za Egypt and Mozambique. Cape Verde na Ghana.
Cape Verde, Ghana, and then kulikuwa pia na hii game ya what game was this?
And
Kuna this Morocco, Tanzania, and then sasa to our surprise, manze, tuliuma nje vibaya sana.
Tanzania. Tuliuma nje. Zebe zote
Like none of our predictions, mimi na Tisa, none of our prediction, as in tulikuwa tumesema, ah, Ghana, that's a landslide, of course wataenda kupiga Cape Verde.
Cape Verde
Tukasema Egypt, Mozambique, of course Egypt iko na the Egyptian king, hiyo ni game rahisi. And then there was also another match na pia tuliuma nje. I think game ilikuwa inacheza 5 that day. Was it hiyo Sunday? We were recording on Sunday, by the Was it Nigeria?
wa Nigeria.
Was it Nigeria really?
Nigeria ilikuwa ishacheza.
Yeah, Nigeria walikuwa washacheza na walikuwa wamedraw.
Nigeria walikuwa washacheza. Walikuwa wamedraw.
Walikuwa wamedraw game yao. We just can't actually remember like it was which game. And so
But speaking of Nigeria, so far vile nimeona game zao, I think wana
kwanza after hiyo game yao na Ivory Coast, Didier Drogba alikuja kuhug Osimhen.
as in pia hao hata kama walishinda, but that's not what we tulikuwa tuna expect from them.
Exactly, yeah.
Unaona, juu with the quality of players wenye wako nao, experience, exposure yenye wako nayo
Yeah, kina Kwanza there is a chance Osimhen missed bana. Paka ananipatia nini? Olunga vibes.
Olunga bana na missing chances zingine unaweza mse hafai kumiss chance kama hii. There's a chance Osimhen missed.
We protect our own bana.
We are just stating fact.
Yeah, lakini facts
Tumprotect na nini
Olunga manze kuna
ni kweli.
aperform
chances manze tunamprotect aje? Kuna chances Olunga ukichekia Harambee Stars sema manze huyu mse as a striker he needs to take this chance and then he doesn't.
Bana. Bana, si nauma mpaka watu wakaanza kulia Omala basi aingizwe acheze hiyo game but
Yes. And so as in Nigeria actually hizi game zote zenye tumekuwa tukiwatch, personally I feel game only two teams ndo as in zina meet as in expectations zangu, like the way I expect us wako wanacheza hivi, team tu mbili ndo zime meet expectations zangu, Senegal and Morocco.
yeah. Morocco, yeah. Plus pia mi but count in pia Egypt.
Au sasa ndo like wanacheza like good football.
Pia Egypt walijaribu for the fact
Ulicheki game ya Egypt na Ghana before hata Mo Salah aende nje, as in Egypt walikuwa wanacheza trash
Egypt. Kwanza hadi game ya kwanza pia walicheza tu fala.
against Mozambique.
Mozambique.
Kwa Egypt sasa ina draw against Mozambique, how?
so to stick na
Like kitu
Mazee na ni timu
Senegal.
kama hiyo tunaona huyu ni mtu wa Egypt, but then you've
yangu bana.
Egypt.
not told us wewe una support nani this AFCON.
Wananiudhi.
Team Senegal.
Okay, tuko hapo na mimi ni wa Morocco number one, then Senegal.
Senegal. Hey, Senegal.
So as in atu expect as in Egypt ikuwe inacheza game kama hiyo.
Egypt iperform hivyo.
Juu the last AFCON walikuwa finalist.
Na hiyo group yao Cape Verde inasumbua, so mi nacheki hiyo game ya Cape Verde na Egypt itakuwa pia kali.
Itakuwa kali sana because Egypt Mo Salah hayuko, and then Egypt is a must win for them, as in if they want to qualify for round of 16 lazima washinde hiyo game obviously.
Na Mo Salah hayuko hiyo game. Hiyo game itakuwa kali. Ndo proceed. Juu Ghana, mi najua Ghana itachapa Mozambique.
Juu Ghana pale wanaenda shughuli because we saw how Ghana ilicheza against Egypt.
Na Ghana wakiwin wana proceed.
But that
By the
Vijana wanajituma.
Ghana team, that no, pale Ghana huyo Kudus, that guy. Ah, huyo msee.
Hey. Hakucheza game ya kwanza and then he came the second match and then he bagged a brace. And then the first goal was a banger.
Nimekumbuka kitu nikacheka.
tuongelee game ya Senegal na Cameroon
Senegal Cameroon.
Hata ndio nilikuwa niseme nimekumbuka kama Manchester fan.
Yo,
This Onana.
let's get into it manze.
Onana.
Kwanza kitu ya kwanza tulisema hapa as in it was so weird tukisema tuseme sasa maybe tuseme Pep to assume Copa zinaitwangaje, Copa America inachezwa and then the Premier League is going on and then Ederson gets a call up.
bana
Then Man City has a game on Sunday and then Brazil has a game on Monday.
on Monday.
Of course Pep haezi allow ati Ederson abaki hapo hivyo. Of course atamuadvise vizuri, amwambie
No, in fact
Aende.
this is your national team, wamekuita, you are supposed to be there for them because wewe ndo first keeper. I feel like Ten Hag haku advice like Onana, like yeah, in fact alimmislead juu ni yeye alimkubalia a stay with the team until
wewe hata umeacha, umeenda sana. Si ndio? Wewe acha hata.
Mi kama ningekuwa Ten Hag, hata ningeka hiyo game ya Tote ningekuona na bench.
In fact, the moment si ndio nilikuwa nasema.
unamweka bench juu sasa unafaa ukuwe umeenda.
The moment coach asha notice huyu msee ataenda, huwa anajaribu kuplay another team ndio wazoe.
Yes, and
But sisi tena anafanya mpaka the guy anajiona I'm so special in this team.
so special man because he can afford a private jet.
So special.
But then unajua, truth be told, there are some African players hawezi afford like a private jet
Yeah, niliona.
By the way.
because they hawalipwi like pesa mingi hivyo, and like how say wanacheza these big clubs like Manchester United, Chelsea. So I feel like hiyo tu ilikuwa some show off yenye ni unnecessary. You are supposed to play it for in fact
But si alilipa, ni team ilimlipia.
Hata kama ni team
Niliona ni team ilimlipia.
hata kaa ni team inakulipia private jet manze, unafaa ukuwe hapo, ukuwe for us.
inamlipia. Hiyo ni do mingi.
And then you come, alikam the first game he played Onana was against, it was Cameroon against Senegal, and then man can't hata haezi shika ball.
He did the Onana things.
Manze alipeana Onana vibes kama kawaida vile hufanya pale Manchester United. Because ukiangalia the way Edouard Mendy ana protect his goal and the way Onana is protecting his goal,
Kuna difference.
kuna difference kubwa sana. Unaweza ona vile as in that match unaona how Edouard Mendy ako so vocal, anaongelesha kina Koulibaly, do this, do this, do this, ako so aggressive.
Huyo msee anafaa kwenda kukata weight bana.
And then Onana
Huyo msee enda kate weight bana. Huyo msee enda kate weight.
and then bao
Hata mi ningekuwa coach wa Senegal, ningefanya nini?
ungemchezesha kazini yake, si kazini yake ndo second keeper, si it's his cousin.
Ninge ndo second keeper. Ni walai, ona angefika hivi, a train lakini game anakaa bench.
Vile tu ulisema angekuwa anapangia kazini yake cons
But mi naona ni ile design, unaona like unajua sometimes like kaa coach wao sasa anaona unaona ile design ya Maguire, vile Maguire alikuwa na miss, but unaona coach anashangaa huyu msee ana miss na kwa national team yao
ana perform.
Ana perform, ako fit.
bado so unaona ni kama hiyo design sasa hadi coach wa Cameroon ako like We need Onana juu haizi kuwa huko Man U wamemweka, so like team kuna something special wanaona unaona.
Maybe ni intimidation au pata, yes. That's why hapa ana underperform nini. But then he comes to the national team and bado anafanya tu mambo yake, because ukiangalia kitu kama saa ile bao ya like the third goal, manze, that was very soft. Hadi haikukuwa shot from Sadio Mane, it was not even a shot. Umse aliplace tu and then umse hawezi shika hiyo ball. Such a shame, manze. Unajua mse unafaa play for the national team, unafaa kuwa unajituma, but no, maybe
Next game ya Morocco na Tanzania, our neighbors pale.
Morocco and Tanzania, manze. Our neighbors,
Ah, ya neighbors na hata tusamia tu.
majirani zetu, majirani zetu hawajuazi cheza
Hapo na hata
You know
mpira.
acha.
wamecheza AFCON mbili, they have gone seven games without winning.
Oh, by the way, umekumbuka ile stuff yao walibaniwa?
Na the last AFCON
Waliba coach. Like their coach alibaniwa like
Aliongea mbaya,
Amrouche alisema ati Morocco waliplan hiyo game ichezwe at a certain time, and of course hadi there was a time Messi alisema Copa America inakwanga fixed, ati they fixed Brazil ishinde hiyo match, obviously utapata ban.
mbaya
So the same thing Amrouche, coach wa Tanzania, alisema Messi, oh, coach wa
alipewa ban ya 8 games. Ah, huyo coach na akafutwa.
Tanzania alipatiwa 8 matches ban because alisema ati referees waliside na Morocco, as in hiyo game ikuwe played at a certain time, so FIFA ikamban and then Tanzania wakamfuta kazi.
Morocco.
Tanzania wako na game leo tena. Ama ni kesho?
Tanzania, they are playing today because si Morocco wanacheza na DRC Congo.
Yeah, wako na game.
Actually we are recording this na game ya Morocco na DRC Congo imeenda half time. I think Tanzania play later juu Tanzania wanacheza na
Naona acha za Zambia.
Zambia. Yeah. I think ndo game ya ni late night kick off 8 8.
Hapo Tanzania wanaweza piga Zambia.
I don't think so because ukiangalia hiyo game ya Tanzania na Morocco, as in, say
Ah, uongo. Uongo.
Hiyo kitu ni draw.
waoneshi anything like
Draw au Tanzania to win. Mi naona hivyo.
Naona ni balance. Unajifanya jirani mwema.
Ah, zi.
I feel
Zi.
Ai.
Zambia gets their first win in this AFCON.
Hai.
I think Zambia gets a win.
Hapo ni Tanzania.
Acha niende.
Tanzania or draw.
Sorry.
Mi nimeekelea hivi.
With me I wonder, ninge prefer team from East Africa wenye qualify Uganda.
Uganda.
But sijui Tanzania walifika aje huko.
But siku hizi Uganda futa.
Oh.
Sijui walifika aje Tanzania walifika aje huko, but me I prefer Uganda.
But they hadi I think Tanzania, and then Tanzania pia
Uganda wangeenda.
Tanzania.
wako very much serious about like wana invest a lot in their football, unlike Kenya and Uganda, Rwanda.
Mi I see by the way, mi naona kitu ilifanya hata as in their gava
Somalia.
Yeah, exactly.
imeinvest, imechukulia hizo vitu za so serious.
Wako na standard, wako na stadium zinafika standard ya FIFA.
Last year Tanzania ilikuwa timu gani ya Tanzania ilichezanga na timu fulani ya Saudi?
Hizo timu zote Simba na Yanga na Wadi zote zimekuwa zikicheza hii UEFA za Afrika.
Was it Azam?
I think.
But they ni Azam, Yanga, Simba nowadays hata I think
Alafu ukaangalia pia fan base yao wako
For their, like their fan base. Hao sio wanachezanga stadi na ni club competition. Si Kenya tunaweza jaza stadi kama ni Harambee Stars inacheza.
inacheza.
Lakini ukipata ni AFC Leopards inacheza, utapata tu some section of the stadium ndo iko packed and then hii
Imejaa.
Hiyo
ingine iko
Ingine
ingine iko,
empty. So like kuna differences kama hizo. Tanzania I feel like wana invest sana in their football and like compared to sisi majirani zao. Ni ile tu maybe hawana luck. Because hata the last time tulikuwa AFCON, si tulipiga wase. Olunga tuliwapiga 3-2. Olunga akifunga, I think alifunga hat-trick, si ndio?
by the
And then he scored a long range sijui kutoka almost kitu 30 yards.
but sisi tunaweza jitetea during the qualification tulikuwa ban.
tulikuwa ban.
Yeah, tulikuwa ban. Definitely tungekuwa kwa hiyo AFCON.
Tulikuwa ban. Bana.
So next AFCON tuko obviously because sisi ndo hosts.
Next AFCON tuko. Host mazee.
So mwanze kuchanga pesa za ticket.
Manze.
Tufike next year tio
Do
Tutakuwa tunatokea game. Our episodes tutakuwa tuna shoot like from the stadiums. Tuta make sure tumepata hizo badge za media.
ni 20
2027 next AFCON.
2027.
So that has been it for AFCON. We switch the gears to the EPL.
PL
Tuanze na the biggest game ya last weekend.
game, Tottenham versus Man U.
Tottenham versus Manchester United.
Ai.
Ilisha draw 2-2.
2-2. Manchester United were home.
Hiyo team itaniua.
Shame.
Walikuwa mbele,
Shame, manze.
Hiyo team itaniua.
In fact, United led twice because Hojlund gave them an early lead dakika ya tatu, and then
then
But I
obviously na
Rashford.
was happy for that guy.
nilisema hapa, nilisema Richarlison will score. Nilisema hapa, you can check our previous video by the way.
If you want to prove that, manze.
Sawa, achievement, achievement.
And then Richarlison obviously equalized, and then Rashford, after a very long time, long dry spell ya kufunga Old Trafford, again akawapatia lead. And then tukaenda half time, tukarudi, then nani akafanya?
Rashford alifanya celebration gani?
Hakufanya, alislide, alislide.
Hakufanya hivyo, alislide.
Nilicheki mse fulani akisema ati ile celebration ya Rashford ya hivi ati this season si yeye anafanya.
Oh, niliona ile ati everybody is doing Rashford celebration except him.
Except Rashford.
Ay, ay, ay.
Wazee, like
But hiyo game walijituma.
kwanza mlijituma aje na mlikuwa chini?
Si kama hizo, unaona hizo game zingine, hizo game zingine mostly mu blame the coach.
Mlikuwa chini, mlijituma aje?
Coach.
Hii game mlijituma aje?
But hiyo game,
Tukiangalia in terms of stats,
But coach shida si coach.
shida haiwezi kuwa coach.
ah, hapana, mimi
Shida haiwezi kuwa coach. Coach mnampeanga time akacha.
Shida si Ten Hag.
wacha
Angalia
Hii ni
nikwambie
game ya Villa na United.
season ya pili.
bro, bro, wacha
Mshaanza complain coach.
Bana.
nikwambie, wacha nikwambie, wacha nikwambie. Sahii sisi hapa tuko hivi watatu. Kuna vile tunajua, tuseme sisi tunacheza striker, si wote ni striker. Kuna vile unaweza jua, alafu tuseme producer wetu ndio coaches, si ndio? Kuna vile hata si tuko hivi tunajua, huyu Mansur ni mkali kushinda tisa.
Mi ni mkali by the way kumshinda.
Tisa ni mkali kushinda team.
Mi ni mkali kumshinda.
Alafu unapata coach,
Hatuchezi position same.
Si ni strikers.
tunacheza as in, hiyo ni example, hiyo ni example.
Si strikers.
Hiyo ni example, hiyo ni example.
Oh, ni example. Oh.
Alafu unapata coaches anaanzisha mimi, ameweka Mansur bench.
Msa amekula moto bana. Hiyo team obviously ita lose. That is for me.
That's what Ten Hag amekuwa akifanya.
Si usiona nataka a bench Hojlund.
Mablunder zingine unaangalia vitu zingine sometimes vitu zingine so obvious unaona si lazima as in, hiyo ni example.
Of course hakuna striker wenu wanafunga. Sasa
So, sometimes unapata ameweka mse kwanza tuanze tu na Onana. Hadi unashangaa, is it a must this guy to play?
si is your first keeper.
But ye ni goalkeeper number 1.
Eka kipa number 2.
Keeper number 1.
Eka kipa number 2 afanye blunder yake tuone okay, tuna blame coach bure ndio hakuna.
See, nobody does that. Hata Pep Guardiola afanyangi hivyo.
Unajua ni kama ile design yenyewe.
Kuweka kipa number 2 ni kaa kipa number 1.
Unajua
Ako na injury.
I think the only person amefanya hivyo ni Ancelotti. Juu Ancelotti, Kepa did some bloody shit.
ndio utajua aje msee potential ya msee.
And then walisema Kepa manze akekwa tu kando like
Ona,
Yeah.
okay ni sawa wewe.
unajua hii stuff ni ile design yenye home mzazi ukifanya makosa ati hujachapwa tena kesho usipochapwa tena kesho utafanya, unajua hii hata kuna kitu ndafanyiwa. That's what happens to Onana. Juu anaona kama na blunder leo coach, kwanza coach na kwanza kusema Onana, oh Onana, hii tena yeye anamtetea. Tena this next game kwanza kitu hiyo si FA si nini bado wako.
Lakini you're trying to make sense but you're not.
Ni fala
But kama
So
sana.
Onana kama Onana pia anakuanga na pride.
Yeah, exactly.
manze huyu kijana naye ako na pride.
Na confidence ingine yenye yako.
You know he once said
Like yeye angekuwa msemfiti.
aliaisema yeah he loves the critics with the and he doesn't care. You can talk as much as you want as long as you're not the coach.
Yes, alisema hivyo.
As long as you're not my coach, you can speak as much as you want. So
And the same thing pia niliona vile alikuja Cameroon ati I love my country nini nini. I'm like, you love your country na ulikuwa Manchester umekataa kuenda.
no bana, so it's so ironical manze. So and then obviously other matches were played that nini other matches were played jana.
Kwanza ile game mliachapa mkiwatch Everton versus West, ilikuwa West Ham.
Everton versus ilisha 0-0.
Hiyo game ilikuwa kali.
Was it Everton versus Villa?
But Aston Villa, Everton walifunga but walikataa.
Everton versus Villa. That game was
Nani alikuwa amefunga? Duku.
oh Doucouré.
Alikuwa amefunga wakakataa offside.
Hey, Doucouré, that guy. Guy.
Hiyo game ilikuwa kali.
Hey, ilikuwa na pressure mingi by the way, and then it was Goodison, and then you know nini atmosphere ya Goodison vile it's crazy manze.
Ya Goodison.
So obviously Aston Villa walikuwa na chance ya kuenda on top.
And by the way, speaking of Everton, shida ya Premier League gani? I saw tena another charges tena
Tena wana deserve.
Ukibreach rules tu ni hivyo.
yao na Nottingham.
But ni do tu, ni do.
Niliona Man City pia wana
Wali breach rules.
Ni do.
risk. Man City trials zao zinafaa kuanza next week. Na walisema if trials zikienda zikimalizika wana face kuenda relegation.
We wait for the trials to come and see, but we
But acha tu hiyo ni Waarabu.
Man City hawaezi enda.
wazienda
Ni kama kusema Gor
Man City wako na
ni
iende hivi.
do.
propaganda, as in the 115 charges. Hakuna mali wanaweza enda. Nothing can be done to them. Si ni Everton na Nottingham Forest. Lakini wachunguzi wakipatikana wako na nini nini wafanyie ile kitu.
Hata pia Chelsea wachunguze manzi hapo kwa nini?
Chelsea tuko as in si tunafanya biashara business legit. Because we are buying and selling. Si tuliwauzia Havertz na 60. Tumepata as in tukiulizwa tunaambia tuliuza Havertz 60, Mount 65.
Hiyo ni 125.
Na mkanunua players 22.
Tunanunua
Na mkanunua players 22.
Mkanunua players 20.
si tunanunua Caicedo. Tunanunua Caicedo na hiyo pesa tumeuza Mount na Havertz.
Palmer. Palmer mlimbuy na ngapi?
Palmer ni 40. Of course tuko na pesa, we are Chelsea. What do you mean, man?
Hata kama kuna hiyo nini.
Si hakuna PL rule yote tumebreach.
Kwani unataka kumaanisha Man U hatuna pesa?
Mi sijasema hivyo, but ukitaka pia ika hivyo ni sawa by the way.
Wewe.
So and then jana obviously Arsenal wali after 4 matches, man, is it 4 or 5?
Ai, 4.
Amkuwa mmeshinda. Ni 4.
Ai.
4.
3 3 3 matches.
Ni 4 matches without a win.
3. 3.
There was one muli draw.
Gani hiyo?
There was a it's 4 mlimeka game 4 bila kushinda.
Akumbuke, hawezi kumbuka huyu.
Acha tuanze tukisonga hivyo.
West Ham.
Liverpool walituchapa.
Sema
Unataka kuna Liverpool, West Ham, Fulham, and then there is a match.
West Ham,
There is a match bado mli lose. As in hamkushinda.
wali draw.
Aston Villa.
Mli draw, there's a match you drew because mmekuwa game 4 bila kushinda. And then jana obviously mkashinda high five. But ilikuwa landslide, what do you expect?
Ilikuwa Liverpool. Ilikuwa Liverpool.
Twice, Liverpool twice, sio? Juu mli draw Prem and then mkapigwa FA. And so it was 4 matches. Now, I remember very well. I can't lie to you guys.
5-0.
Hiyo ilikuwa rahisi manze. It was Crystal.
Haikuwa rahisi.
It's Palace, man.
Haikuwa rahisi.
It's Palace. And then
Pia nyinyi mtapatana na mmecheza na
Ah, lakini acha kusema hivyo, haikuwa
si
Palace
rahisi.
tulipiga Palace.
But haikuwa, hawezi
Tuliwapiga
second leg.
sema ilikuwa.
2-1. A very comfortable win. Tulikuwa Stamford Bridge.
But Arsenal tumerudi fiti, tuko form nini nini, tunangojea tu tushike hapa, tushike.
Cheki huyu msee. Cheki huyu msee.
Tushike, si ungoje usikie. Tunangojea ni hata tungoje msee Timber anarudi, alikuwa na sisi Dubai training. Nini nini, tunangojea tu forward yetu hapo Jesus ako fiti tu, shida ni finishing.
I prefer not to speak.
Huyo msee akiishika finishing fiti.
But then niliona rumors like you guys mnataka kununua Benzema.
Mazee tuko fiti.
Awanue mtu zi, rumors ni za Chelsea. Chelsea.
Benzema anataka kwenda Chelsea.
Yes. And mother, I'm telling you, if you get that guy, hizi miezi 6 zimebaki.
Loan. Na ni loan.
If you get the big Benz, oh my goodness.
Nyie hamjasign nani?
See, we want Benzema and Ronaldo.
Hamjasign nani? Hata mpewe Messi na Cristiano wote.
Benzema, Messi and Ronaldo. We've not signed those ones.
Hakuna kitu mtafanya bana.
See, we want the Ballon d'Or Benzema.
Aya, sawa.
Champions League Benzema. Well, ana tu World Cup peke yake. So, and then today there are matches that are being played in the Prem. Obviously, right now, vile tuna record, Sheffield are playing against West Ham, and then later in the day, later in the evening, 7:30 East African time,
West Ham,
Huh?
Bournemouth against Liverpool.
Your prediction hapo kwa Bournemouth na Liverpool.
I feel Bournemouth gets something. Either a draw, if not a draw, then maybe Liverpool might win.
Liverpool 2-0.
I feel
Bournemouth to draw or Liverpool or Bournemouth to win. Mimi nimewekea Bournemouth double chance.
Bournemouth to draw or Liverpool to win.
Mi Liverpool 2.
That's my prediction.
Unajua Liverpool wako away na
And then they don't have Salah and Endo. Vile tuliambiwa, hatuna Salah na Endo. And then kuongezea hapo hivyo bado Trent ako out,
Trent ako na injury.
Enyewe.
Szoboszlai is still out.
Enyewe hii ni draw. Draw sana sana.
Mi
As in
Szoboszlai is still out.
nataka Bournemouth wachape Liverpool.
draw.
Manze itakuwa fiti sana manze.
Mi nataka hivyo.
Wewe unataka hivyo juu
Hakuna juu
No, like to
hata but mi naona
ya nini. Mi najua hiyo
juu Bournemouth, you see, unaona
chances naeka draw 60%, Liverpool to
Bournemouth wako side.
vile Bournemouth ilicheza na against United Old Trafford and then they beat them 3-0.
win 40%. Hey, by the game yao hata before United, hata hiyo the previous game, niliwatch hiyo game nikasema Man U haiwezi piga hii team.
They have Solanke. Yeah. Bournemouth have a very good squad and then they've been on form.
Bournemouth watapiga Liverpool hiyo game.
So and then Dominic Solanke obviously akona 11 goals in the Premier League. Obviously anataka aziongeze afike 14 za Haaland na Salah. So I feel Bournemouth might get something out of that game. If not a draw, then I don't know. I feel they draw, or if they don't draw, then Liverpool wins. So that has been it for the Premier League. We shift to very fast, very fast because time is not on our side. KPL manenos, very fast, very fast.
Tunaanza na hii, tuanza na hii kamera, tunaanza na hii.
Tunaanza
Ingwe by the
na Ingwe by the way.
Ingwe.
wameperform ni
Saizi ni 4 winning streaks, 4 matches manze, because today we won against the second in the league, Nairobi City Stars.
Tunashukuru Papa Ruto kwa kupunguza unga, ndio maana tuna perform.
Manze, juu saizi ni wabaya. Clutch manze, we got a 2-0 win.
Bana ugali muhimu bana.
And then obviously we have Shabana. You can tell us about Shabana.
Bana.
Shabana mazee, sijui shida ni gani. Last week wametesa.
Bana, wametesa, wametusumbua.
Hapo kesha.
Wamechukua fan.
Team of the week, coach of the week, fan of the week, player of the week, and then wameingia jana wanapigwa na Ulinzi. Vitu zinatana.
They are now second last in the Premier League manze.
Ati nasikianga mababu wanasema sijui nini ikisifiwa.
Relegation zone.
Shabana walikam na
Nguema akisifiwa kitu kama hiyo.
Eh.
I feel Shabana wataenda relegation.
Hao nao wataenda.
And then I feel Gor Mahia right now, jana wameshinda, wamepiga Tusker, of course bado wako unbeaten in the league.
Bana,
Gor
I feel
producer anaweza turushia kamera ni wa
Mahia
manze, because he's kidogo niseme kitu hapendi kusikia, angeturushia kamera.
Shabana.
Gor Mahia right now wako 10 points clear on the top of the table.
Bana wanasinya bana.
Like vile tulisema tu last time, we feel like manze hii kitu imeenda. Tuna feel hivyo, but this is football, anything can happen, no?
ishaenda hivyo. Anything can happen.
Kwanza unaweza waambia vile wewe ni fan wa Arsenal. Anything.
You can explain.
Unaweza waambia vizuri wakasikia.
You can explain.
Manze, anything can happen, so we wait and see. Obviously FC Leopards tunapanda panda hapo hivyo nini nini, we are struggling. We've been struggling, but
By the way, hiyo ni kitu yenye hunibamba like unaona ili
Murang'a Seal
Murang'a Seal wataenda nini?
wako, but wako GFC.
Wako juu yetu kweli? We will confirm that.
but kitu weird hii ligi ya Kenya sometimes unaweza dhani iko scripted.
Tutawekea table somewhere.
Juu unapata FC gongo gonga then ligi kisha unapata hapo number 8 7 uko
Manze, like hatuwezi enda relegation.
Bana,
like
Hatuwezi enda relegation.
mi first leg mazee nilikuwa najua
Mpaka tukaacha kwenda stadium manze. Lakini at least saizi they are doing good.
By the way kuna msee alisema like ali notice that we always go only FC games. Nikamwambia tulia bana. Tulia bana.
Tutaanza kwenda za Shabana. By the way, nimesikia game za Shabana so much fun.
Yeah.
Producer wetu alienda moja. Ama sijui ni kadhaa.
Tena.
So we shall
Moja tutaenda.
Lakini unajua ukienda game na game at least.
obviously tutaenda.
Sasa ukienda game Zoya na Murang'a Seals.
Na Shabana bana.
Murang'a Seal.
Murang'a for example. Sasa jo mtuelewe.
I thought unasema Zoya na Shabana.
Shabana huko tena kidogo
Watakuwa na mapainting. Heri hivyo banze, watajaza study.
hadi Tusker.
Masaa, masaa, masaa.
Kwanza Tusker.
Manze. So guys, the
Hatujaongea nini Leverkusen still unbeaten.
Leverkusen still unbeaten in the Bundesliga. I feel like me actually now support because I feel like hiyo league imekuwa
Hata pia mimi.
Mi I'm not supporting Leverkusen, I'm supporting Dortmund.
Farmers League.
Najua Dortmund this time watabeba hii ligi.
Mi si support Dortmund.
Sancho jana got won a penalty.
Dortmund have been so disappointing. Like those guys wanashikilianga.
Last season walini disappoint, but
Alafu wana slip zi.
So we have 3 minutes to finish this conversation today. So
last season walini disappoint. Actually last season ilikuwa so heartbreaking. Dortmund in a bottle, Arsenal in a bottle, mazee.
FC
FC inaponea relegation.
Bana,
Hey, manze, hey, ulikapitia
lakini masu kabla unini, me I have this issue.
mbaya sana.
Juu kulikuwa na nini awards ilipeanwa hiyo global. So I'm like global you know stuff ya Cristiano alishinda na
FIFA.
Hii ya juzi.
Haaland. Global sijui awards.
Ya Saudi yenye hata mtu ajui ni nini.
I'm like ndo nashangaa hiyo na FIFA as in,
Hiyo ni nini? What was that? Saudi are just trying to, as in, kuleta something like ni kasi sijui wakuwe na kitu yao, but obviously it's what to FIFA have been doing.
So wako na kitu yao but wana copy. But similar.
Ni hivyo tu ndo wanataka kufanya. Sisi hata wanajaribu kuiba the, as in, stars kwa top 5 European leagues, wanawaleta Saudi, of course ndio hao tena wanahepa.
Ati wakuje.
Juu ameona akawezi, juu Henderson amesha sign Ajax.
but si but
Kina Benzema wanataka kutoka,
Kina Firmino
unajua so unaona
kina Firmino
wamechoka.
like unajua like
wamechoka. As in Saudi wanajaribu tu kunini.
but unajua my concern ni like for something like that to happen si lazima FIFA ikuwe like imeallow,
I'm not sure with that, so probably
because I saw the hiyo nini itwa sijui Global Football Awards, then ilifanyika after I think 4 days after FIFA. So I'm like, does hiyo stuff ama hiyo ni body yao iko solo?
I think umeleta hii story juu ya Cristiano, but
Maybe
Ah ah, si juu ya Cristiano, si juu ya Cristiano.
tunaelewa, tunaelewa, tunaelewa. Guys, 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 guys. Manze, we that
It's for the understanding for our viewers.
unataka tu mention Cristiano alishinda hiyo
bana jo.
Ah ah, zi
award.
Anataka tuseme Cristiano alishinda award.
zi. Ah, ninasema Haaland alishinda award.
Si Haaland also won. Hakuna kitu ya kuongelelea hapo. Kama kuna kitu ya kuongelea, tuongelelee FIFA nini Men's Team of the Year, kitu kama hiyo, kitu inakuwa kitu watu wanajua inakuanga.
Ah. Ule mimi hoja nipata mekosa ninauliza does FIFA na hiyo nini ziko
Save your words for the next episode. Save your words for the next episode, please.
enda huko.
Guys, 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 that has been it for the episode today.
Na maana mtaishinda ligi hata. Yes.
Manze, we tell you asante sana for watching this. We tell you asante sana for lending us your ears and your eyes. Manze, thank you for keeping us company. Thank you for your support. Thank you for watching us. Thank you for liking, subscribing, and sharing, manze. We got nothing but love for you guys.
Yes, na our producer amesema msubscribe by fire by force.
Manze,
Hiyo na amesema.
Bana jo.
subscribe.
Subscribe, mshare, mcomment.
Manze.
Manze na pia ulink up mabeshte zako na hizi video zetu.
Pia
Yeah.
Ambia manzi yako hadi maside chick wako wote
wako active mazee kwa channel.
Yes, follow us on social media across all follow us across all social media platforms at Football Tales KE, and you can also follow us at our individual handles on Instagram or X or wherever.
mpaka X
Tell them your account.
am team pale Instagram.
My name, I'm Mansoor on Instagram.
Am underscore mbili team double M.
So I'm Mansoor.
Yes.
Just type I'm Mansoor utapata.
Underscore dot Masiga.
But most importantly, ni kufollow Football Tales KE
By the way,
Tales KE pale
manze.
ukifollow Football 2SK unatupata si wote.
YouTube nini nini.
Yeah, so
Na pia ka unadai maybe unadai tukuinvite kwa show,
kukuwa featured manze.
Yeah.
unaweza tushow pia utuambie ma opinion zako nini nini.
Yes. Tell us in the comments or you can reach out kwa inbox.
Pia hapo kwa comment, pia kama kuna story you feel like
Imekubo unatuambia.
ama imekubamba imekubamba unataka tubonge,
Ile imekubamba unatushow.
Unatuambia.
unatuambia.
Hey manze. So thank you guys for watching. That has been our time. Adios.
Chachos.